Kuna mwanamke mmoja katika Biblia ni mjane. Mume wake alikuwa mtumishi wake Elisha. Alikaa kwenye madhabahu. Aliishi hapo kwenye hiyo madhabahu kwa miaka mingi. Akaishi na madeni kwenye hiyo madhabahu. Na akafa na stress ya madeni kwenye ile madhabahu. Elisha akiwepo. Alikuwa anaabudu, anatumika, yupo kwenye madhabahu, lakini hana maarifa. Akafa akazikwa. Mke wake akainuka baada ya matanga, madalali wanaenda kuuza watoto wake kwa sababu ya madeni ambayo mume wake ameacha. Biblia inasema yule mama alikuwa na maarifa, alikuwa anamcha Bwana. Akaenda kwenye madhabahu akijua kuna majibu, akamwambia Elisha, unajua mume wangu alitumika kwenye hii madhabahu na alikuwa na deni, na watoto wangu wanauzwa, na mimi nimekuja kwenye hii madhabahu leo. Ndio maana nimekuambia kuna wastaarabu ambao Mungu aepushie jambo hili mbali, usiwepo ni mmoja wapo, ambao unaweza ukaja kanisani yani leo umebadilisha nguo 10 kabla hujaja hapa. Umejiangalia kwenye kioo, upande huu, upande huu, upande huu, mbele, umebinuka, vyovyote ulivyofanya. Ukaja kanisani. Na mpaka hapa unataka kuwashtua watu, yani hivi hawajaniona? Sadaka ya kwanza yani hawajaniona au tushakuona? Kama unataka faraja tumekuona. Lakini kimsingi hatujakuona, tunauona msalaba wa Kristo Yesu Mwokozi, Mungu wetu anayetupigania. Alafu kuna mtu ambaye ameinuka alivyoinuka, haelewi hata kama viatu alivyovaa mguuni ni vya rangi moja au la, kulingana na namna ambavyo ana jambo lake kwenye madhabahu hii. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Kwa hiyo kuna watu wa aina mbili kanisani, watakao kaa hapa kistaarabu, kutafuta heshima, kutafuta jina, kuimba, kushuka, kuinuka, kuketi, wataondoka na mapresha ya matatizo. Lakini tuna watu wachache ambao kila ibada lazima tuondoke na jambo letu kwenye hii madhabahu, na hata leo lazima tuna jambo letu hapa. Hawa ambao wanakuja kistaarabu ni wale ambao hata ukiambia wapige makofi ni mpaka wasomee mstari wa kuwathibitishia kwa nini wapige makofi. Lakini sisi tuliovurugwa, na mimi nakuomba, kanisani sio mahali, nishasemaga tena, usije kanisani kwa mapozi, njoo kwa machozi, kwa sababu kanisani ni mahali pa machozi. Alafu nisaidie kumpigia Mungu wangu makofi ya shangwe na ya vigelegele. Haleluya. Huyo mama alikuja, anakuja kutoka nyumbani, anamwambia Mungu, leo nikifika huko kanisani. Yaani kuna mtu ameshaombea hii ibada tangu jana. Mungu ninakuomba, na mchungaji akisema aseme na moyo wangu. Mungu kanipe majibu kwenye hii ibada. Kuna mwingine anasema tukutane basi kwa ajili ya ile biashara ya kuku. Kwa hiyo kuna ambao wako hapa kwa ajili ya biashara ya kuku, kwamba kuna kuku zimeiva kwenye banda. Appointment ni baada ya ibada. Hata hapa nachelewesha biashara. Yaani hata hapa kuna ambao wanawachelewesha biashara zao. Mbali sasa na balaa jingine. Kesho dia utakuja. Sweetie utakuwepo kanisani. Ile nguo yako fulani. Yaani huyo mke wa mtu, mume wa mtu hao. Kuna mwingine amefika hapa na kuja kuonana na mtu wangu. Okoka. Kutana na Yesu Kristo anayeweza kubadilisha maisha yako. Kuna mwingine amevaa mpaka mwisho wa sanduku. Kwa nini? Anataka kukopa. Kwa hiyo amevaa mpaka mwisho wa sanduku ili ibada ikisha, akikwambia, ukimwangalia kuanzia alivyomechisha, unaona sasa kumbe bonge la tapeli. Wote wako hapa. Wengine wanataka kuvizia mpaka wakishapiga picha na mchungaji Kimaro. Kwa nini? Ya kuombea mkopo. Mabibi na mabwana, huyu mama tangu nyumbani kwake amevurugwa. Mume wake amekaa kwenye madhabahu kistaarabu, yeye amevurugwa. Alipokuja direct Anamwambia Elisha, utanieleza kwenye hii madhabahu na jambo langu. Elisha akamwambia, akamwangalia, akaona kuna roho ya kumcha Bwana. Ndani ya roho ya kumcha Bwana kuna maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Akamwambia, una nini nyumbani? Akamwambia, na chupa ndogo ya mafuta. Akamwambia, nenda kazime vyombo vitupu vingi kwa majirani, usitake vichache, taka vingi. Maarifa. Akaenda akakopa vyombo, akarudi, halalamiki. Unajua angemwambia Elisha, ukome, mitaa yote na madeni, mitaa yote na madeni, nyumba yangu na watoto wangu, vitu vyote ishauzwa, watoto wanauzwa na washatangaziwa mnada. Ukome Elisha, mimi nitakwenda kuwazima vyombo kwa nani? Atakayenipa masufuria nani? Atakayenipa mapipa nani? Wanajua ninauzwa na watoto wanauzwa, nani atakayeniazima? Tatizo lilikuja kwa kuazima, kwa kukopa. Leo unaniambia tena nikakope, how? Lakini anayemcha Bwana huzalisha maarifa ndani. Oh, hayo makofi hayatoshi, msimbipu Mungu wangu. Haleluya. Akamwambia Elisha, ndiyo Bwana. Akainuka na machozi yake, akapaangalia patakatifu, akaabudu, akamwambia Mungu, najua wewe si mwanadamu hata useme uongo, wala sio mtu hata ujute, ikiwa umesema utatimiza. Akasema amina. My God, my Lord. Hallelujah. Kuna watu wengine kwenye ibada, omba omba na wewe, sema sema na wewe, mtangazie baraka, hasemagi amen. Hivi unajua tafsiri ya amen? Tafsiri ya amen na iwe hivyo. Hallelujah. Na iwe hivyo. Yesu alikuwa anahubiri kila mara, ndio mhubiri aliyetumia neno amen theologically kuliko wahubiri wengine. Mpaka wakati anasema amin amin nawaambia, amin amin nawaambia, amin kila mara. Lakini kuna mtu hapa ukisema amen, yeye Big G kwa upande huu anaigeuzia upande wa pili. Akasema amen. Akasema amen. Akaondoka. Alipoondoka kwenye madhabahu, aliondoka na kitu kinachoitwa divine provision, kibali cha kimbingu na upaji wa kimbingu. Ana anointing ya kibali, kibali cha kipekee. Anagonga mlango, majirani zake wanajua anadaiwa, naomba mnipe lile pipa kubwa la madebe 12, ngoja tukusaidie na kubeba mpaka kwako. Wanambebea mpaka kwake. Hawamuulizi unaenda kuuza, tunajua una madeni. Alikuwa na kibali. Kumcha Bwana kunaleta kibali chenye kubeba maarifa. Alipofika nyumbani ameazima vyombo vingi, akaenda akamwambia Elisha, nifanyie? Akasema nenda kafunge mlango, jifungie wewe na mwanao na watoto wako peke yako, mimina yale mafuta. Sina nafasi ya kufundisha hapa ya kwamba katika uchumi kuna siri za kiuchumi. Kuna siri za kiuchumi. Sio kila kitu unaenda kumwambia shosti yako. Kuna siri za kiuchumi. Lakini kuna family project. Watoto wako umimine mafuta, watoto wako waone mafuta yanatoka kwenye chupa, na sio watu wengine waone. Kwa maana nyingine, kuna vitu ambavyo tunasema family project, watoto they have to know. Sina nafasi ya kufundisha huko, nikiingia sitoki. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Leo nafundisha hapa madhara ya kuzuia sadaka. Baadaye yule mama aliondoka kuwa mdaiwa kiasi cha watoto kuuzwa, mdaiwa kiasi cha mume wake kufa, na akawa supplier. Akawa mtu ambaye ni supplier wa marihamu. Mafuta ambayo huyu mama aliyapata kwa mapipa, kwa madebe, ni ya nadro safi marihamu, ambayo Mariam Magdalena alivunja kibweta cha marihamu. Very expensive oil, very, very, very expensive oil. Mpaka Yuda Iskariote akashtuka na wale watu waliokuwa chakulani wakatetemeka. Yesu akasema, msimtaabishe mwanamke, amefanya lililo jema. Ilikuwa ni kibweta cha marihamu safi ya nadro, very expensive oil ya wakati ule. Huyu mama alikuwa na mapipa sasa. Akaanza kuuza mapipa ya mafuta, Akalipa deni yake, akawa mwekezaji, akatumia na familia yake, akapata kitu kinachoitwa financial freedom na economic freedom. Vyote vinatokana na kumcha Bwana kwenye madhabahu.